Ajabu, anatishwa na mtu aliyekuwa anamfanyia kazi. Uliondoka kwa mtu alikuwa anakufanyisha kazi vibaya, lakini kumbe alikuwa mshirikina huyo. Kuna sauti ya ajabu, kuna sauti ya ajabu inakufuatilia kutoka kwa mtu, inakufuatilia kutoka kwa mtu. Sasa hivi, sasa hivi huyu mtu kama amekamata nyota yako anaiachia, weka maji, anaiachia, anaiachia, nasema anaiachia kwa jina la Yesu Kristo. Sauti za vitisho, sauti za vitisho kwa jina la Yesu Kristo, chomoka haraka kwa jina la Yesu Kristo, haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio, ndio, kuna mapepo nayaona yako kwa mtu, yako kwa mtu, kuna mapepo nayaona yako. Nini imetokea? Punguza sauti kidogo.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza mkubwa umetokea mahali hapa juu ya kaka huyu.
Ndio.
Ulitabiri kwamba kuna mtu ambaye ametishwa na bosi wake kuhusiana na swala la kazi.
Sawa.
Sasa kijana huyu anasema ni yeye bosi wake juzi alimtisha kuhusu swala la kazi.
Ndio.
Na akawa amemuondoa. Lakini ulipoomba aliweza kupokea nguvu ya Mungu hapo. Na dakika hizi hizi bosi wake kampigia simu amemuita kazini.
Kampigia simu amemuita kazini.
Dakika hizi hizi amempigia simu bosi.
Weka makofi kwa Yesu. Hii ni miujiza kila upande, kila eneo. Sema amen. Wanaokuonea watakuthamini tena. Nasema watakuthamini tena. Nasema watakuthamini tena. Utamiliki miliki yako. Ndio pasi.
Mtu wa Mungu nabii, kuna muujiza mahali hapa.
Aha.
Dada huyu ametoka nyumbani mkono.